Ninamshukuru sana Mungu kwa kweli ameniamini kinamna nyingine tena. Ndio ananiamini, lakini kwa namna nyingine ameniamini zaidi. Jambo la pili, ninamshukuru baba na mama. Hili ndio vazi la baba na mama. Nakumbuka jamani, nakumbuka hii sadaka. Sadaka hii, vazi hili mpaka viatu ni wao walifanya. Kwa hiyo nawashukuru sana baba, nakushukuru mama, nakushukuru. Kwa kweli leo ulipoingia tu mama nikapata kodi yako. Kwa maana kwamba kwa kweli Mungu, sijui niseme nini, lakini Mungu alinionyesha vitu kwako ulivyoingia tu. Kuna manjano ilipandwa kwako. Ndio maana wakati ule nikawa naomba kifafa cha mimba kilipandwa. Lakini ninamtukuza Mungu ili vazi kwa kweli kuanzia leo litakuwa lina operate. Yaani nikilivaa wewe tegemea mambo makubwa. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu ili ya kwao sana sana sana. Na pia ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya biashara yangu. Kweli kabisa, lazima niwe mkweli. Nilianza, baba alikuja kuniombea, alikuwa anaombea ukuta. Ukuta anauombea. Lakini leo kwa kweli ninamtukuza Mungu. Siku moja, siku za nyuma zilizopita, nilikuwa na midoli miwili. Si mnaifahamu midoli jamani? Nilikuwa napenda kuiweka mule ndani. Watu wananiuliza kwa nini midoli hauitoi nje? Nawaambia wakati haujafika. Siku moja nimepumzika, Roho Mtakatifu akaniambia tengeneza nguo za kuuza. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu. Toka nimeanza kufanya hiyo kitu nimemuona Mungu sana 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 sana. Ndio maana nimesimama hapa kumshukuru Roho Mtakatifu, kwa maana aliniongezea kitu kingine cha kufanya cha kuniongeza kipato changu. Kwa kweli nimekuwa nikifanya biashara sana, hizo nguo ninauza. Kwa kweli lazima niwe mkweli. Na ninamkemea shetani, nimetamka hapa hatoniweza, nasonga mbele. Mungu awabariki, ninawapenda sana sana sana. Nina mengi ya kushuhudia, lakini hayo kwa leo yanatosha. Mungu awabariki sana.
Katika yote wewe bado ni Mungu.
Baba, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nabii. Ninakushukuru kwa ajili ya Devotha. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru. Ninaliinua jina lako Mfalme. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umekuwa ukisema na maisha yake na anakusikia. E Bwana, kwa sababu jambo hili lilikuja kama mtihani kwenye maisha yake, naye alitakiwa kushinda, na kwa sababu ameshinda, mimi ninaziomba mbingu saa hii zimpandishe kiwango kingine tena, zimpandishe kiwango kingine tena, zimpeleke viwango vingine tena, zimpeleke ukamilifu mwingine tena, zimpeleke dimension nyingine tena. Ikiwa Bwana umekusudia kusema na watu wako kupitia kinywa chake, e Bwana, weka moto kwenye ndimi zake, maneno yake yakawe ni moto, maneno yake yakawe ni maneno yako. Mungu wa miujiza, ukaseme kupitia kinywa hiki, ukaseme kupitia mtumishi huyo, ukaseme na watu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, ninabariki maisha yake, ninabariki utumishi wake, ninabariki mahitaji yake. Asante kwa ajili ya kazi yake. Hata sasa ninaiweka project aliyonayo mbele za mikono yako Mungu. Ukawe Mungu kwenye project hiyo, ukawe Mungu mwaminifu kwenye kazi hiyo, wakakuone kwenye kazi hiyo. E Bwana, ninambariki kwa baraka za kikuhani. Ninaachilia yale mafuta ya kikuhani yaatamie maisha yake, yafunike maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sifa na heshima katika jina la Yesu.